Mamangu mkubwa anasema alikuwa anatoka Tanga anakuja kutusalimia sisi nyumbani ambapo kipindi hicho tunaishi Iringa. Sasa kufika Iringa akakuta ugomvi wa babangu na mamangu. Mimi bado mdogo hapo. Babangu anampiga mama. Nikamwambia bwana 10,000, baba ana hela 10,000, 10,000 hizo kazichange. Yaani kukaa hivi kushika uweze kuzishika mkononi mpaka uzibane na mtego hivi ndio zinajaa yani huwezi kuzishika na mkono, huwezi kushika sababu ni nyingi sana. Sasa mzee wangu nilivyomtajia vile kwamba ana shida ya shilingi 10,000. Mzee wangu ndo pale pale yani akakata mawasiliano na mimi yani. Shemeji akamwambia na Ibra, wewe unapigiwa simu na kaka yako kwamba mdogo wako amepata ajali kule yuko Kimara hospitali, mdogo wako kazidiwa. Pale nikamwambia mama mkubwa ngoja kwanza niende pamoja nikamwangalia hospitali, nikawasha pikipiki nikaenda pale Kimara. Nakumbuka kwanza nimefika pale kwanza nikaingia kwamba yani akili yangu haikuwa ipo yani kwamba naingia ndani pale. Nakuta mdogo wangu kalala kweli, yani kalala kwamba bwana dogo bwana kasha kata roho. Nilikuwa da. Yani ndio pale nikakumbuka kwamba bwana sometimes mtu bwana msiba au nini usikie kwa jirani au usikie mtu mzee baba kafiwa tu utaona kawaida, lakini sio kikukuta mwenyewe ndio unajua kabisa da kweli kitu kinauma. Yani safari da hapo kuna pate mbili yani, pate 1 na pate 2, kwa sababu pate ya kwanza ambayo nilijaribu kuja da nikachemka, ya pili ndo nikatoboa. Safari ya kwanza da ya kuja huku kulikuwa kuna dada yangu moja aitwa Elieti ambaye ni dada yangu ambaye niko naye sana, kwa nimekuwa naye kule, yeye ni kwa ni mkubwa. Alikuja yeye kipindi hicho alikuwa anakaa Iringa kwa mama mdogo. Alikuwa anakaa, alikuwa anakaa Morogoro kwa mamangu mdogo. Alikuja pale Iringa kwa sababu yeye alikuwa anakuja Iringa anarudi. Yule dada yangu mwenyewe kipengele, maana hata kusema mwenyewe akasema naye kimbinde mbinde yani. Tulikuwa tunamtafuta kweli kweli, anaweza kanasema kakuacha polini hapo hapo yani wewe unashangaa kwa matafu yeye ana habari. Kwa hiyo alikuja pale, alikuja Iringa akaniambia Ibra, mimi kipindi hicho sasa niko kwa sababu kipindi nimeenda Iringa, nimetoka Tanga nikaenda Iringa. Kipindi nimekaa niko mdogo mdogo. Dadangu kaja pale akasema bwana Ibra, nataka nikuchukue tuzetu kwa mama mdogo Morogoro, tukitoka Morogoro tuzetu wapi? Twende Dar. Maisha hivi na hivi na hivi, sometimes unajua unaambiwa bwana mjini mjini hivi na hivi, unakuwa unapenda, unakuwa una hamasa ile kwamba bwana da ya unakuwa na hobi kwamba bwana ngoja bwana nitoboe yani hivi na hivi. Nikasema sawa. Kipindi hicho nakumbuka hapo nilikuwa kama miaka kama 10 na kama 10, miaka kama 10 bado mdogo. Kama 9 10 ni kwa miaka hiyo. Kwa hiyo nikasema sawa. Huku na huku kwa sababu kuna marafiki zake wangapi? Watatu. Na yeye kwa wanne, kwa rafiki wawili, yeye watatu, mimi wanne. Tukaondoka pale kwa sababu hata nguo zenyewe kuvaa ni kwa sina nguo bwana, ndo mjini nguo za kuvaa sina. Kwa hiyo ikabidi sasa yeye tukapanga sare. Tena yeye tumetoroka, hii bibi yangu sijamuaga wala yeye hajaaga na wale ndugu zao na wengine rafiki zake hawajaaga popote yani. Tukaanza safari kwa sababu hapo tunavyoondoka hapo au tunamtegemea baba, yeye ndio bosi ndio kila kitu yani, ana hela kila kitu. Kumbe naye Mission Town, yani mdogo lakini anaanza Mission Town kitambo yani. Kwa nikasema sawa. Mimi nikachukua pale tukapika siku tukapika, akapika wali usiku. Tushapanga mission ya kwamba hapa usiku tunaondoka saa ngapi? Tunaamsha zetu, tukasema sawa. Ikafika usiku saa 10 tukaamshana faster. Bwana kumekucha kumekucha. Kulikuwa kuna ubwabwa, alipika ubwabwa wake fulani, tukasubiri tuka na chai. Tukachukua sufuria tukaenda kuitupa sehemu moja, kuna chai tukaenda kuitupa sufuria pale. Tumaliza kula tukaitupa sufuria. Basi lilivyokuja, unajua kijijini sometimes basi inakuwa ni moja tu, likipita hilo asubuhi mpaka tena kesho asubuhi, kwa sababu linatoka asubuhi linarudi usiku. Asubuhi usiku. Kwa hiyo ilifika basi tukapanda asubuhi, tukasema mpaka sehemu moja inaitwa Mafinga. Kipindi hicho tulikuwa watatu. Bibi yangu hajui na hakuna mtu anajua yote. Alafu bibi mimi kumbuka kipindi hicho nilikuwa kipenzi sana wa bibi kwamba yani bibi bila mimi afanye kitu yani. Lazima nishirikishe. Kwa hiyo ikabidi sasa nitoke hapo tukafika Mafinga. Kufika Mafinga mimi hapo kipindi hicho nimeazima suruali, kanipa suruali yake sister yangu nimevaa ambaye ni mtoto wa mama mkubwa. Na kanipa na shati yake, na kanipa na viatu vyake vilikuwa kama vya kike. Sasa mimi nimevaa sababu sielewi, unajua mtu kakupa wewe vaa viatu vyenyewe, kumbe kujua ni vya kike viatu. Mimi nikavaa, mimi sielewi, nikavaa, tukaondoka zetu. Tukaenda tukafika sehemu moja ya Mafinga. Kufika Mafinga pale, sasa nikashangaa. Tulifika stendi, kila basi likija hatupandi. Yeye langu yani yeye kwamba kwani mjanja mjanja ni. Aenda kwingine makonda bwana tunaomba tupande basi, tukifika pale Morogoro kuna mama yetu mdogo ambaye yuko pale afanya nini? Atatupa hela, atatulipia nauli. Basi la kwanza wamekataa, la pili wamekataa. Kipindi hicho hapo ni saa ngapi? Tulifika mpaka saa 6.
Tushangaa mpaka saa 8 mabasi yanapita, kila kiomba tunashindwa tupande, yani kwamba nauli hatuna. Kumbe yeye hata 100 hana mfukoni pale. Mimi nikaona da hili bwana. Silipai mimi kidogo machela kaanza kunicheza sasa. Nikaona mbona kama safari inakuja inagundu hii. Au kwa sababu sijamwaga bibi yangu. Huku na huku tukakaa, yeye akampigia si brother yetu moja tu Tibe kama sikosea. Akampigia, alipompigia simu bwana mko wapi? Tuko Mafinga hapa. Sasa kumbuka Mafinga pale kuna mama yetu mkubwa ambaye yuko pale, ambaye ni wa upande mwingine. Yuko pale akasema sikizeni, cha msingi akaja na gari yake iko kama tipa la mchanga ile. Akatupakia bwana, pandeni tuendelee kwanza nyumbani mkapumzike kwanza ili kesho fanya nini? Mwanze safari kwa sababu sasa hivi mshachelewa. Sawa sawa. Panda gari tukaenda pale kwa mkubwa tukasemia tukalala pale fresh asubuhi. Kulivyokucha sasa mkubwa akasema sikiza jamani, nyinyi sikiza cha msingi hapa. Nyinyi kama hela hamna sasa hivi. Fanyeni mpango mrudini, mrudi tu Iringa kijijini mrudi. Akasema sawa sawa. Sasa kuondoka pale kumbe wenzangu washapanga mishe nyingine yani. Kwa sababu tunarudi. Sawa sawa. Mimi kufika pale tunafika barabarani tu. Baba, hali yao ikaanza kuchange. Unaona kabisa mtu kasimama, wamesimama wakabele wananitenga, wananongoneza, wananong'onezana peke yao, mimi nimesimama tu, mimi sielewi kitu hapo. Wananong'onezana. Mimi kimya, nimekaa kimya. Nikashangaa nimekamatwa, ni fast yani. Njoo, nikakamatwa. Nilikamata, sikiliza. Wewe cha msingi hapa, naomba uvue suruali. Nikashangaa nivue vipi tena? Vua na shati yangu, vua na viatu. Sawa, nikavua. Nikavua nikawa nimebaki na kiboxer ndani, nikavua. Nilivovua nikamwambia shika kanga hii. Nikamwambia kanga ya nini sasa? Nikachukua kanga ile. Nikataka kukataa, nikachumia bakola ile, nikataka kuchapwa yani. Nikavaa kanga, nikavaa rubega kanga, nikafunga. Nilipofunga wakaniambia sikiliza. Sisi hapa sio wenzio wanawake. Sisi tuende zetu wapi? Tuende zetu Mafinga, tuende zetu wapi Morogoro. Tuna Mafinga, si wanawake. Tuende tukaenda popote tukafanya lolote tukaondoka zetu. Wewe mtoto wa kiume, cha msingi wewe rudi nyumbani. Pale ugomvi kwa mkubwa na mimi tapanga kama mimi sirudi. Wakasema tukwambia rudi nyumbani, nikachuma bakola, nikaanza kukimbizwa. Kwa nilikuwa nakimbizwa kwa sababu mimi nilikuwa na mbio mbio nilikuwa nazo, wewe usijua wanawake mbio kidogo kipengele. Nakimbizwa nafika mbele, wakisimama na mimi nasimama, kaza kule mimi naanza kuwafuata nyuma. Hivyo hivyo mchezo kwa hivyo hivyo. Baadaye wakanikimbiza hivyo, baadaye ikabidi wachukue mawe sasa kunirushia mawe sasa. Kabisa mimi cha kufanya hapo kwa hapa ina jinsi. Nikakaa yani kama kitu nikajiongeza. Kuna da haina shaka. Kwa hiyo fanya nini? Nirudi zangu. Nakumbuka kipindi hicho kipindi kile watu wanachuna ngozi sana, watu wanachuna ngozi kipindi kile. Nikasema sawa, mimi nikageuza zangu mdogo mdogo hapo nimevaa rubega na chini niko peku peku, naondoka zangu. Nakumbuka hapo kama safari ambayo natoka pale Mafinga mpaka Mkonge. Hiyo safari kwamba ni kama kutoka tuseme kama kutoka Chalinze mpaka ufike Dar. Mimi kabisa hapa niondoke mdogo mdogo sababu nimetoka Mafinga. Ni hiyo ni Mafinga mpaka Mkonge. Hiyo Chalinze Dar hiyo. Kwa hiyo nikabidi niondoke sasa kijijini kwa polini. Milima, mabonde, milima, mabonde na tembea zangu ya mguu mdogo mdogo. Saa nyingine najifanya nakimbia kimbia hivyo hivyo yani. Nakumbuka nikaenda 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 sasa tu wakifika sometimes kuna gari moja magari ya chai ambayo ya chai ambayo yapeleka chai kiwandani kule Itona. Sasa akasema nikaona gari limesimama, ni kipindi cha wachuna ngozi kile. Dogo unaenda wapi? Sasa sijua kwa mtoto wa kike sijui unaenda wapi? Nikaona hapa. Nikamwambia mimi nishafika, naenda hapo tu mbele hapo nishafika. Njoo tukupe lift twende. Singine watu wengine walio kwa wema unajua. Nikamwambia mimi nishafika, niko hapo. Mimi nikaenda, gari likaondoka. Lakini nilikuwa naogopa kishenzi, nilikuwa naogopa sana kwa sababu hapa sima nipende gari za kachuna ngozi hapo. Kwa hiyo nikaondoka zangu mdogo mdogo mpaka nika sehemu moja giza likaanza kuingia giza kabisa, niende kwa ndugu yetu mmoja ambaye kwa anakaa maeneo yale. Nikakuta pale tena hayupo. Nakumbuka siku hiyo mimi nikaenda tena kwa ndugu yangu mwingine ambaye ni katika bibi yangu, ni kaka yake bibi yangu. Kabisa pale nikalala pale. Nimevaa nguo zile zile kanga, sasa mbona umetoka hivi? Bwana dada zangu wameniacha kule, wanipa hivyo, wanipa kanga, watu wakaanza nicheka cheka pale, nicheka unajua, nicheka cheka. Huku na huku nikalala fresh kwa sababu kuna mshikaji wangu mmoja akanipa, mtoto wa babu akanipa suruali, akanipa kaptula, viatu, nikavaa na ndala. Kesho yake kulikucha tukaenda tena kuchunga ng'ombe. Tukaenda kuchunga ng'ombe siku ya kwanza, siku ya pili. Bwana mimi naondoka zangu kama kawaida yangu, mguu wangu yani hapo nimebakisha sema umbali wa kutoka kama vile kutoka labda kama Kibaha nifike na Kibaha na Kibaha mpaka Kariakoo.
Nikasema sawa, ibidi sasa niamshe sasa niondoke zangu hapo. Tena mdogo mdogo ya mguu, mdogo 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 mpaka nafika nyumbani. Kufika nyumbani pale bibi akamwambia ulienda wapi? Ah, nikaanza kumhadisia. Akamwambia yani hapa huwezi kutoka, yani bila huwezi kutoka hivi, yani utoke yani kila siku tu. Safari haina baraka, unaondoka mnatoroka wale yule muuni hivi na hivi. Yani bibi kanisema sana, kabisa kanipiga na miko ile. Lakini baadaye bibi yangu hivi na hivi nikamplizi, mambo yakaendelea. Maisha tukaendelea nini kuishi na bibi yangu. Niishi naye, niishi naye, niishi naye kabisa. Hapo ndio nikakaa, lakini hapo kipindi hicho na ndoto za kwenda wapi? Za kwenda kuja Dar. Sasa bla zangu siku kaja kutembea, akamleta mkewe ambaye akajifungua, akamleta kule Iringa, kaja muache kidogo asikilizie, afu mtoto akikaa sawa alifanya nini? Arudi Dar. Kabisa akasema bwana dogo, mimi kipindi kile chochote nakwambia nakuja nikuchukue. Sasa hivi ndio tayari nataka tuondoke. Ah, sawa sawa. Kipindi hicho sometimes namuoja sababu zangu, bwana vipi bwana fresh bwana, vipi hivi magari kule unaendesha kweli magari kule? Ambia si magari kule kama baskeli, unaendesha baskeli huko, si magari tunaendesha hivyo hivyo yani kule magari ya yani kule easy sana. Kumbe kuja kutafsiri baba zangu hata gari yenyewe hajui kuliendesha. Hawana nipanga yani. Unajua kijijini. Hawana nipanga, nikaona ah safi. Sasa baba zangu kabisa tukatoka pale. Tukakaa akakaa kama siku mbili, bibi yangu akafanya pale, sijui sometimes kijijini kutoka labda mtu anafanya matambiko hivi na hivi, unajua bwana hivi na hivi bwana kuchinjia kuku nini, chinja bwana kuku, kaongea ongea mwenyewe kwa wazee kwa babu zetu, kaongea ni bwana akasema baba safari njema. Lakini nakumbuka tu neno moja kwamba aliniambia bibi yangu bwana nenda mjini, ila ukiona unateseka rudi tuje tulime, tujilimie huko. Nikasema sawa bibi. Ndio nikaondoka zangu. Ndio baba zangu alikucha asubuhi kabisa tuanze safari. Tuanze safari mpaka tunakuja Dar, tunafika Dar. Tumefika pale kwa sababu akapanga chumba kimoja. Nikawa naishi naye. Tumeishi kama wiki hivi ndo akanitambulisha bwana mimi kuna na shemeji yako yuko posta hivi na hivi. Ndio nikaenda, nikawa akaenda akanitambulisha pale nikamuona. Ah, sasa kipindi hicho mimi sielewi masuala ya shemeji yuko posta yule Iringa inakuwa vipi? Yani kwamba wawili yani ana mashemeji wawili nikawa sielewi elewi yani. Ah, sasa bwana yule shemeji yako, yule bwana yule bwana mimi si, akaanza kusema yule bwana yule mimi simtaki bwana yule bwana hivi na hivi. Kwa hiyo shemeji yangu alikuwa na balaa, alikuwa anaongea huyo redio inasubiri. Kwa hiyo nikaona labda sometimes anaona ile zogo yani labda nikilikaza kwamba ah safi. Kwa hiyo mimi kwa shemeji yangu sio sana. Shemeji yangu hapo tena kwa na hela akasoma sana kwa Mama Vanessa, Mwenyezi Mungu amrehemu naye alifariki. Kabla zangu yuko jela kwa sababu ya huyo mke wake. Kwa hiyo ikabidi sasa Mama Vanessa niko na pale tunaenda posta kule, nikiwa sina hela tunaenda kwa baba zangu pale mdogo mdogo. Napanda pale gari, kilicho gari kwa ni 50 mwanafunzi. Mimi sio mwanafunzi lakini mpaka nitengeneze kitambulisho cha uongo uongo jifanya mwanafunzi. Alikuwa sina kitambulisho lakini umri wangu ulikuwa mdogo. Nilikuwa napanda tu gari 50 50, nenda Kariakoo narudi. Kwa hiyo nilikuwa napanda gari na mpaka posta pale na shemeji yangu akinipa 500 narudi zangu fresh. Kwa hiyo maisha yakaendelea. Huku na huku shemeji yangu kule naye sio alisikia, aliambiwa bwana ndugu yako bwana kuna mtu anaishi naye humu ndani. Ikabidi sasa shemeji yangu kule atoke Iringa arudi sasa. Yaani kimya kimya hiyo. Kumbuka hapo chumba ni kimoja na vile vile kwamba pia tunaishi na bla zangu. Alafu bla zangu pia ana mchumba wake mwingine. Arudi siku ya Jumapili. Rudi siku ya Jumapili na shemeji yangu kule posta naye kwa yuko off kipindi hicho kwa sababu hajaendeleza kwa niende kwa mtu wangu. Na shemeji yangu wa posta, bla zangu kamuongopea kwamba mimi sina mke wala sina mtoto. Kwa hiyo kwa naye kajiachia ni. Kurudi shemeji yangu kutoka Iringa kurudi pale kufumania kamfumania. Nikakuta yani ukawa ugomvi mkubwa. Mimi hapo sipo, ukawa mgomvi mkubwa. Shemeji yangu akachukua kisu akamchoma ile shemeji yangu mwingine ambaye yuko posta, kumchoma kisu. Ah. Kuna huko narudi pale nakuta yule baba mwenye nyumba ambaye bwana da hapa bla zako watu wataka kuuana hapa. Vipi? Ah. Yule nani mama nani karudi wa Iringa. Karudi kamfumania kakako. Ah. Kamfumania yeye karudi. Nikasema blaza, nikaanza kumtafuta blaza yuko wapi, kaenda wapi? Huku nako blaza kazunguka baadaye kaniona kama hivi dogo njoo. Kipindi hicho shemeji yangu kaanzisha zogo pale afu kaondoka kidogo, sio ndio ugomvi unaendelea, kaondoka kidogo. Baadaye akarudi blaza yangu kaniita. Tukaenda sehemu moja inaitwa sehemu moja pale Manzese pale Kagera. Kuna sehemu kuna baa fulani iko nyuma hivi kama kigrocery, tukaenda tukakaa pale. Akaanza kunipanga da, kana ma stress ya ajabu da bwana hapa nishaharibu. Na kumbuka kipindi hicho blaza yangu anampenda yule mke mwingine ambaye hajazaa naye ambaye yuko naye posta ndo anampenda sana. Nikamwambia da hapa nishajaribia yule bwana yule shemeji yako yule ni wa kishua unajua eh? Bwana yani sometimes mimi ananikea sana, sometimes ananipa hela hivi na hivi, maisha yanaendelea lakini sina kitu. Lakini da kashaniharibia, sijui nitamfuata vipi, nitamwanza vipi. Akasema ah brother usiwaze. Mungu kuna hela fulani kwa akanipa, akasema hizi hela naomba niwekee. Akatoa hela kwa sababu akijua pesa kina nyumbani hela zitakuwa hazionekani tena. Shemeji yake anaanza shemeji akampola zote. Ikabidi anipe hela nitizie mfukoni. Na siku hiyo kwamba kumbuka mtani kwangu hapa pana muziki umefungwa.
Na mimi kipindi hicho kumbuka hapo brother zangu karudi, mshemeji wangu karudi, chumba ni kimoja na yeye yuko yeye na mtoto na brother yangu yupo. Nitalala wapi? Sina kulala hapo kipindi hicho, sina sehemu ya kulala sasa. Nikaanza kuumiza kichwa. Ah, hapa sasa maisha kidogo kumbe kama nikaanza kuchanganyikiwa fulani hivi. Alafu kumbuka hapo kuna mshikaji wangu, nilikuwa na mshikaji wangu mmoja pale mtaani pale pale Magomeni Kagera, ambaye alikuwa ni mshikaji wangu sana. Sasa ulikuwa umefungwa mziki pale pale siku hiyo hiyo tukio una mziki umefungwa. Alafu hicho mimi nilikuwa napenda sana mziki, yani unajua ile, yani watu wengi sababu naona kama vile mshamba, yani napenda sana mziki yani. Ah, ikabidi sasa mshikaji akanichukua usiku. Brother akasema bwana mdogo sikiza, wewe lala kwenye kochi. Nikamwambia ah, mimi hapana siwezi kulala kwa sababu nilikuwa siwezi kulala kwa sababu shemeji yangu yupo, brother yangu afu mimi nilale tena humo ndani. Nikamwambia bro usijali, mimi nitakesha kwenye mziki nje. Ah, dogo hivi yani kama akajisikia vibaya kama labda mimi nita mind fulani. Nikamwambia bro usiwazi, mimi nitakesha kwenye mziki mpaka asubuhi hapo. Mimi nitakuja kulala hata kwenye mkeka hapa nje. Ah, fresh. Kweli mimi kaza kwenye mziki na Kenya nikaenda kwenye mziki pale nacheza cheza mziki utoto tukacheza cheza pale. Sasa imefika mida kama saa 8 hivi. Yule mshikaji wangu alikuwa ni msela msela naye kidogo anakula kula kubeli nini bangi hizi nini. Ah, akaniambia bwana Ibra sikiza. Nikamwambia hapana, sikia kuchukua nimesikia usingizi usingizi da. Nikaa nimesizi hivi. Akasema sikiliza njoo, kipindi hizo kubeli hizo mpaka kubeli hizo. Akaniambia sikiliza njoo, shika hii kubeli hii ifanye hivi. Alafu iweke hapa mwanzo mwanzo, usimeze hizo nini hizo pumba hapo ndo linitisha. Usimeze hizo pumba, ukimeza pumba bwana tumbo litakuuma. Kama usimeze hizo tumbo litaniuma sawa. Kwanza nikamwambia subiri kwanza. Nikacheza kacheza baadaye nikasema ah nikaja. Lakini nikamwambia kachukue. Akasema bwana nipe ile kubeli. Akanipa akasema sina kuwekeza fanya hivi. Umeona hivi? Wewe meza mate tu. Nikaweka. Akasema uweke, nikasema sawa. Nikachukua beli nikaiweka mkononi nikaikunja hivi. Nikaendelea kucheza muziki, nikaendelea kucheza muziki, nikaendelea kucheza muziki. Sijui pesa mtamu kuna wanawake wanawake sasa mtamu huyu mtu unakubea uongo uongo ya utoto unakubea uongo uongo ama mtu yani unacheza muziki yani. Huku unaogopa yani. Ah. Mshikaji wangu tena tunacheza pale akanitafutia, kuna mwanamke mmoja akanitafutia, sio kwa ni demu wake, sasa si mkubwa. Hapa cheza naye, cheza naye, cheza naye, cheza naye. Mimi kweli nacheza naye ile bwana mimi nimefurahi nacheza naye. Eh, nabambia. Nikaona ah hii kweli sio poa. Ikabidi sasa ile kubeli nikumbuka nimeshika kubeli. Akamwambia vipi umeila? Nikamwambia naila naila. Afu akili kanambia tu bwana, nilipokumbuka kwamba bwana ukimeza hizo nini hizo pumba pumba hizo tumbo litakuuma. Nikakumbuka bibi yangu ashaniambia bwana, yani usifanye kitu bila, yani kitu ambacho ukijua usikifanye tu, kwamba usikurupike kwamba kwa sababu mtu fulani anakifanya, ukifanya hakina faida kwako usikifanye. Nikazikunguta chini hivi. Nikacheza mshikaji kwa vipi umekula? Nikamwambia nishaweka nikatumisha kama nimeweka, nikamshaweka fresh. Unajisikiaje? Nikamwambia ah fresh fresh. Ile kucheza muziki. Mpaka asubuhi kukapambazuka, kulipambazuka tu nikawa na usingizi wa ajabu sana, yani na usingizi nimechoka, alafu sijui nitaenda kulala wapi. Kwenda pale nyumbani kwa blaza bado umelala, wako ndani. Kabisa mimi nichukue mkeka niegeshe nitandike pale nje, mimi ndo nikalala usingizi pale. Blaza kuamka akaona mimi nimelala zangu nje. Blaza pale akili yake ikakaa sawa kabisa pale asubuhi kumekucha, tukanywa chai akanichukua hata tukaenda blaza moja aitwa nani iko chini inaitwa blaza wangu moja hivi ambaye kuna anaitwa Angelo. Nikaenda pale kwa blaza wangu tukakaa kule, akaenda kuhadithia bwana jana nimefumaniwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kimecho mimi sasa sema kulala sasa imeshakuwa nini? Ishakuwa utata sema kulala nitalala wapi? Huku na huku kabisa blaza wangu anichukue anipeleke kwa blaza wangu Gasto, bwana tunaomba bwana alale siku tatu huyu nyumbani kwako, huku tunafanya masuala nini ya kulala huyu fresh. Nikaenda kule kweli na hapo ndo maisha yangu sasa ikaanza misukosuko sasa. Maisha ya mjini yakaanza misukosuko kwamba sasa sema kulala nikawa nahangaika sasa. Nikaenda kulala kwa blaza zangu kama siku ngapi hivi kwa blaza zangu Gasto. Mpaka sasa niko naye, nikaenda kulala pale siku mbili tatu. Kabisa pale niondoke naye pale kapanga chumba tunaye peke yake afu naye ana watoto. Kabisa pale nitoke tena hapo, ni tena kulala kwa blaza zangu tena Angelo. Kwa hiyo baadaye sasa ikabidi sasa iwe kwamba blaza zangu naye ana watoto, nipeleke pale nikae. Huku na huku kabisa pale nitafuta tena mpango nitaenda kukaa wapi. Kwa hiyo tena pale nitoke sister yangu moja aitwa Amina ambao alikuwa na chumba chake tena pale Magomeni pale Kagera kwa chumba chake. Akasema Ibra, kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kusafiri safiri. Akasema Ibra, nenda kakae nyumbani, jamani nimpelekee nyumbani Ibra kakae pale kwangu kuna chumba kipo. Kweli nilifika kwa dada Amina pale nikawa nakaa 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 nakaa. Yaani nimekaa karibia mwezi kwa mpaka nishanogewa tena. Dada Amina naye kumbe kwa alikuwa na mtu wake naye. Unajua. Kwa sababu sasa yeye safari yake alivyoenda Sweden wanarudi. Walivyorudi sasa ikabidi sasa sister ibidi aanze kunitafutia tena kwa mshikaji wangu mmoja pale pale. Kuna mshikaji ambaye alikuwa anakaa pale. Kabisa pale anitafutie pale kwa mshikaji yule nalala pale pale. Na bwana sometimes kukaa kwa mtu ni kwa sina, yani toka mdogo sina amani, sometimes ndio kwa mtu yani bila mpango wote, yani sijui nitatoka lini. Yani kwa nini kama mtu labda alikuwa kuna vitu anavifikiria, yani anashindwa kunipa jibu yani. Kwa Nilikuwa nakaa kwa mshikaji pale, kwa ni msela kwa nakaa naye hivi na hivi. Huku na huku maisha yalivyoendelea, baadaye brother zangu tena yule Gasto ambaye ibidi sasa akasema bwana Ibra mimi au anakuja Kariakoo kufanya nini? Kujifunza funza ufundi, asikae tu hivyo hivyo. Na kweli. Lakini kabla yote hapo na misukosuko kukaa hapo niliumwa sana, niliumwa, nikalazwa, niliumwa sana, niliumwa. Lakini hivyo kupata afadhali ndio ikawa brother akasema bwana Ibra au anakuja wapi Kariakoo tunaenda kutengeneza muziki. Mimi nikasema sawa. Kweli safari maisha yakaendelea. Kipindi hicho maisha yangu bado kipengele sana. Yani bado sijui nitalala wapi, yani nikirudi sometimes na kwa stress mpaka nafikiria labda nirudi tena kijijini kwetu kwa bibi. Kwa hiyo ikabidi sasa tukawa tunaenda Kariakoo tunatengeneza huku na huku. Ikabidi sasa pale tena napokaa tena pale Magomeni ninapokaa kwa mshikaji ambapo sasa kaniombea. Jamaa hesabu ikasaka kama akashachoka yani kwamba sijua mtu ajua nakaa tu hajui sijatoka lini afu mama mtoto wa mwenye nyumba. Kwa nika maisha kidogo yakawa changamoto. Kabisa nitoke pale sasa nianze kwenda kulala kwa nani? Kwa brother tena kule kwa brother. Yule ambaye akanichukua yeye anaendelea na maisha mengine na mke wake kasharudi, kwa hiyo kule siwezi kwenda. Ikabidi sasa niishi na brother Gasto. Sasa kuweza kuishi naye nilikuwa naishi naye. Kuishi naye naishi naye vipi? Kwamba tunaenda Kariakoo tunarudi. Tukirudi jioni maybe nitanike mkeka kwenye corridor. Nilale. Yaani nalala kwenye corridor kwa sababu unasubiri wakati wakilala wakaweza kupika jioni, wakiingiza majiko yao kwa sababu mimi naweka mkeka changu na lala zangu chumba cha blaza hiki, mimi naweka mkeka na lala zangu hapa. Nilikuwa nalala. Hiyo inakuwa wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka. Sometimes unalala asubuhi, unashangaa mtu bwana saa 11 mwingine ataka zamu yake ya kudeki imefika, ataka deki pale amalize aende zake wapi? Aende zake kazini. Kwa hiyo sometimes ile saa 10 mimi naamshwa. Naamshwa pale bwana, naamka amka tudeki, mimi naamka pale, tunamaliza kudeki. Sometimes nilikuwa naenda mazoezini mpaka bila kupenda sometimes. Lakini nashukuru kama ilinipa changamoto kwamba yani nijue umuhimu wa mazoezi. Kwa hiyo nilikuwa naamka saa nyingine saa 10, saa ngapi naenda mazoezini kukimbia kwa Master Kinyogoli Ilala. Kwa hiyo kama maisha ni hivyo, nikaendaenda. Baadaye bla zangu ukatokea hivi pale Kariakoo tunapotengeneza ofisini, kwa hiyo kabisa nikaona kuna mwanangu mmoja aitwa Haji Mtela ambaye niko naye Kariakoo tunafanya mishemishe zetu hizo hizo za kujifunza funza fundi. Kwa kabisa sasa mimi nianze kulala tena Kariakoo. Kariakoo niko nalala kwenye nini? Nalala pale kwenye ofisini kwa sababu tukimaliza kutengeneza blaza ofisi, akimaliza wanafunga ofisi, mimi na kwa tunapewa funguo na kwa nalala pale ofisini Kariakoo sasa. Nimelala lala, nimelala baadaye sometimes mwenye ofisi sometimes naye akuja kuzingua kipotea kitu pale ndani tena nikana sisi tumechukua. Tena anafunga ofisi yake kabisa, mimi nikimkeka tena nje ya ofisi pale nje barabarani, mimi ndio niko nalala kama box yangu na mkeka wangu nalala tunalala nalala. Maisha yameendelea hivyo hivyo, yameendelea hivyo hivyo, baadaye nilikuwa najisikiza sikiza hivyo hivyo najifunza funza, baadaye nikawa kujifunza mambo ya redio kutengeneza deki sini nikaachana nazo. Kwa sababu hapa cha msingi ngoja nijifunze kutengeneza speaker. Kwa hiyo nikahamia kwa brother yangu Juma ambaye anaitwa Juma Mponda, ambaye ni brother yangu ambaye kanifundisha masuala ya speaker kutengeneza. Kwa hiyo nikawa niko naye yeye, kwa hiyo nikawa natengeneza pale kwake yeye, kulala ndio hivyo hivyo. Nilikuwa nalala zangu pale nje, zingine nalala ndani. Nilikuwa naishi na mshikaji wangu aitwa nani Aji, ambaye alikuwa ni mjini kwa ni mtu hapa mjini, lakini sema yeye kwa anakuwa anakaa pale kama company tuko pamoja. Huku na huku tuna ofisini pale pale akaiba deki. Aliiba deki ya jamaa pale ofisini pa duka, alikuwa kwenye duka hapo. Ikabidi sasa blaza atutimue tena pale. Hamna kulala ndani, akawa anafunga mlango tena. Mimi itabidi narudi wapi? Nirudi tena kulala nje. Yeye kipindi hicho analala akaondoka zake. Mimi kanalala nje, baadaye blaza akanionea huruma. Akasema Ibra, sikiza, naomba ulale ndani. Ila hapa naomba uwe peke yako kwa sababu huyu mshikaji huyu mzee kama kaiba yeye umeiba wewe, lakini mbona yeye kaondoka? Nikasema sawa, akanipa funguo, mimi nikataka nikalala ofisini pale. Lakini hicho nafanya nini? Na najifunza kutengeneza. Kulikuwa pale mla zangu kina Juma, wakina Chako Master na pale kwa wanajifunza funza ngumi. Kwa hiyo ikifika jioni wenyewe wakaenda kule nyuma kwenye hapo ofisini pale kuna sehemu kwa kuna kama kuna ukumbi hivi. Walikuwa wanafanya mazoezi, wanapigana sparring kule za ngumi. Na mimi mchezo kwa sababu toka niko kijijini kuna brother zangu mimi nilikuwa nafunga funga maviloba ya kwa sababu nilikuwa napenda kuangalia picha za Van Damme za piga piga mateke afanya ngumi zile. Kwa brother zangu nilikuwa napenda fulani mimi, kwa hiyo nikawa nimeupenda yani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya mazoezi. Nafanya mazoezi naye kwa hiyo kabisa na mimi niende kunyuma na kufanya mazoezi. Wakimaliza mazoezi kwanza nitafanya nao mazoezi walikuwa hawataki. Bwana wewe kaa pembeni kwa sababu na mdogo ananikataza bwana. Bwana kaa pembeni, kaa pembeni kwanza, wewe kaa pembeni, ondoka bwana. Basi mimi nakaa napenda natamani naangalia wanafanya mchezo boxing, naangalia kuna huku wakitoka wao mimi nachukua vichupa vya maji vile nafunga, nikishafunga pale nakuwa navipiga piga, vipiga piga yani. Kwa hiyo maisha yakawa hivyo. Baadaye nikaenda, baadaye yule brother akaona bwana, huyu bwana mbona kama vile ana kipaji yani kama kitu anakipenda hiki inakueje? Brother yani brother Chako akanichukua Akanipeleka kwa mwalimu mmoja aitwa Babtula. Na si kama yupo, si kafariki yule mzee. Aitwa Babtula, akanipeleka kule Kariakoo juu gorofani. Kwa mimi nilikuwa nafanya mazoezi kule. Nafanya mazoezi. Basi yako bado mdogo, basi akasema lakini mbona huyu bwana ngoja tumpeleke kwa Master Kinyogoli. Mimi kuna mwalimu mwingine yupo ambaye yuko Ilala aitwa Kinyogoli. Hicho Master Kinyogoli bado kijana kijana. Kwa hiyo mimi nikapelekwa kwa Master Kinyogoli. Kutoka Master pale akasema sawa, nimempokea, haina shaka, kila saa 10, saa 9 saa ngapi anakuja mazoezini hapa. Kweli. Mimi ikifika saa nafanya mishipishi zangu najifunza ufundi, ikifika saa 10 ile mimi naenda kule kwa Master Kinyogoli nafanya mazoezi, naondoka zangu Manzese ya mguu, napita shoti karibu naondoka zangu Manzese ya mguu. Hivyo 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 kila siku, kwa nilikuwa nahudhuria. Nakumbuka mara kwanza nimeenda master alikuwa ananiacha tu kwamba ananiangalia tu juhudi yako iko vipi. Na master ndo kawaida yake iko hivyo kwamba kila mtu anataka ngumi sawa. Huwa yani ukifika tu kwanza kwa yani ashughuliki na wewe yani. Kama anakupotezea, lakini kumbe yeye anakuwa ana akili yake anaangalia bwana huyu jamaa ana future, ana kitu anakitaka au labda kaje tu imadi ufanye nini. Sawa. Mimi nikawa nafanya mazoezi sasa. Siku ile nilikuwa nafanya mazoezi master nikasikia wananong'ona na master na Chako na blaza Chako. Ambia vipi maendeleo? Akamwambia bwana huyu bwana ana moyo sana. Yaani huyu mimi nikishafika hapa kuna wengine wamekaa mpaka mnifike ndio aanze kuwafanyisha, lakini yeye akifika hapa, mimi nikifika hapa yeye kashamaliza mazoezi, kwa anasubiri tu mimi kwamba kashaloa jasho, yani kashafanya mazoezi mpaka kamaliza. Kwa hiyo hapa akifika mimi namalizia vitu vibaki tu mwenyewe namuelekeza. Kweli master kabisa aanze kunishikilia sasa, kwa bwana jamaa na moyo kabisa aanze kunishikilia, mara vaa pad hivi hivi. Kumbuka hivyo kuna baba zangu wakubwa ambao kuna Isa Sewe ambao kwa pale wakina Mohamed Matumla, nani wakina nani ya Mohamed Matumla, wakina Matumla, familia kina Matumla. Wanakuja pale, wengine kuja kina Matumla wenyewe wanafanya mazoezi pale. Sasa sometimes kipindi hicho kwamba mtu akipigishwa padi zile, mtu akiwa anapigishwa padi pale, unaweza kuja waandishi wa habari wanapigishwa padi pale. Sasa mimi kama nishajua ngumi, kumbe sijajua. Master akwambia anavalisha wale wengine, wale ndio wanaonyesha show pale wanapigisha padi. Sasa mimi roho iko inaniuma. Mbona master mimi ashoi labda mimi napiga vizuri tu, kumbe mwenyewe sijui kama sijui bado. Master alikuwa anaelewa. Kwa watu wanapiga padi tata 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 show pale, wanachukua video. Mimi nakuwa nilikuwa natamani kitu kwamba master wala asinipigishe mimi na mimi asinipigishe kidogo nionekane kwenye TV. Lakini kumbe mwenyewe kwa najua nimejua, kumbe sijajua bado. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea sparring hivi na hivi. Hivi tuanze tena kucheza ngumi za amateur. Amateur nimecheza sana amateur, tumecheza amateur, tuko kwenye amateur gym contest, amateur gym contest, amateur hivyo hivyo, kwa sababu bondia yote lazima uanze kwenye amateur ambayo unataka msingi wa ngumi uwe mzuri, lazima uanze kwenye amateur. Kwa hiyo nikacheza sana amateur mpaka nikawa national team kupitia kwenye amateur, nikacheza kwenye amateur. Tukaja kupata safari ya kwenda India ambapo kipindi hicho tuko national team na teacher mmoja aitwa Mcuba, kabla ya Mcuba. Kwa ni Mcuba kama sikosei. No, kabla ya Mcuba. Tulikuwa tuko mimi, sisi na wakina Mudi Matumla na watu wengine Matumla, familia Matumla wale. Hiyo sometimes zamani watu walikuwa na tabia ya kuchekecha kwamba mnapangwa kabisa watu bwana nyinyi ndio mtaenda sehemu fulani. Lakini mle mle kwenye kundi kuna watu ambao na watu wao ambao wanafanya nini? Wanawachukua wanapeleka, nyinyi wengine mnabaki. Kwa hiyo mara nyingi sana zamani vilikuwa vinapelekwa vipaji vinaachwa, watu ambao hawana vipaji wale kwenye mipango pango yao, labda viongozi wa ngumi wale wanapeleka watu wengine ambao wajue ni watu wao. Kwa hiyo mimi pale nikachekechwa nikabaki. Basi sikuendelea mazoezi, wengine wakaenda India wakarudi, mimi nikaendelea mazoezi huku na huku, tukawa bado tunacheza amateur, tunacheza amateur, tunacheza amateur. Mpaka nikaja kuchukua medali, kwa mechi moja nilicheza amateur mpaka nikaja kuchukua medali, tukaendelea. Lakini huku master akasema bwana tufanye nini? Tuhamie kwenye professional. Hapana, kwenye amateur mimi nilikuwa nacheza kwa sababu kutengeneza uzoefu na nikishinda tu mimi kwa sababu mimi ngumi ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Kwa sababu mimi nikishinda tu mimi ndio furaha kwangu. Hata nisipopata ile kwani nilikuwa nacheza amateur lakini bila malengo yoyote yani. Kwamba sifikiri nini, sifikiri nilikuwa nacheza amateur kwa sababu tu nicheze amateur mimi nishinde tu basi. Yani nikishinda mimi kwamba furaha mtaani ile ndio furaha yangu yani. Ya kipindi hicho kwamba naitwa bondia, nikaja kukutana na teacher Super D ambaye nikamjua Super D. Nikawa sasa Blazer Super D nikawa mimi niko naye muda wote. Kwa yeye timu yake ni ya Ashanti pale. Kwa hiyo kwa yeye anachezesha ngumi ya Ashanti, yeye ndio kiongozi wa Ashanti pale. Yule Super D, Super D kweli yani sio mchezo. Akawa cheza Super D kwa nyingi nyingi. Sasa mimi baadaye nikawa na brother, mimi sometimes Mwenyezi Mungu kila mtu sehemu ya kupitia, labda kuna lazima kupitia, kuna mtu upitie ndio ufike pale maeneo ambayo unataka kwenda. Kwa hiyo ile mahali ambapo unataka ufike safari yako. Kwa hiyo nikakutana na teacher Super D, Nikamwambia bwana teacher, mimi naomba unisupport, unisimamie katika ngumi, kwa sababu kipindi hicho kwamba Tanzania sometimes hapo huwezi kucheza ngumi bila kumwona Super D. Kweli akanishika mkono huku na huku, akanitafutia mechi, ananiletea bondia kutoka Morogoro nacheza nao, akatafutia bondia kutoka Zanzibar nacheza nao. Yani ikawa hivyo kwamba mtu ambaye anaona kabisa mimi nina kitu afu kuna kitu ambacho nahitaji, nina uhitaji wa kitu fulani. Kwa hiyo ikabidi sasa hapo nikawa niko naye sana, nikawa kanishika mkono, nikawa yeye na Master Kinyogoli. Master Kinyogoli anifundisha na Super D naye ni kocha naye vile, mpaka kaenda kusomea ukocha Super D, mpaka karudi. Ndio mechi ya kwanza kabisa nakumbuka kama nilicheza hapa, ambayo nilitafutia yeye, nilikuwa nicheze na Musa Makula, ndio nilicheza na Musa Makula. Wewe kucheza na Musa Makula, na Musa Makula aliongea sana kwa sababu mara kwanza yeye kwenye amacha tuseme alinipiga. Kwa sababu kwenye amacha nilipata cutting ya mdomoni chini, kwamba alinipiga ngumi nikapasuka mdomo chini hapa. Kwa hiyo kwenye amacha, sheria ya amacha kwamba ukishaumia inabidi uachie ushindi, kwa sababu kesho huwezi kuendelea, inabidi endelee yule ambaye hajaumia, ambaye kwamba kesho tena ataendelea na mapambano, kwa sababu ukishaumia kesho tena inakuwa vigumu kuendelea tena na pambano. Kwa kabisa hapa refa akatisha pambano akapewa, lakini hiyo iliniuma sana, iliniuma sana. Huku na huku nikaja kupata mechi kwa na hiyo Amos, ndio mpaka siku ya fight Amos nakumbuka alisema bwana, hii mechi ikifika raundi ya 4 mimi naacha ngumi, afu hela yake, hela yangu mimi chukueni 200,000 yangu mpeni yeye. Kilichokumbuka Thomas Mashali anacheza anacheka, mimi nacheza na Amos. Mimi niko timu Mashali, yeye Amos alikuwa na train pamoja na Cheka, alikuwa ni mshikaji wake Cheka. Na nakumbuka Thomas Mashali ananiambia bwana Ibra, naomba ukinipiga au ukimpiga huyo, kesho kuna 200,000 yako nakupa. Akasema bwana bro usiwaze, kwa sababu Amos alikuwa anaongea sana, afu alikuwa anatumia maneno Mashali ya kejeli yale kwamba yani utuambie kitu, unajua naye tuambie kitu. Nikasema sawa. Kweli fight ikaandaliwa pale, nikacheza. Kipindi hicho nilikuwa mimi nafanya mazoezi kwa Master Kinyogoli na kwa Ndame, Teacher Ndame Manzese. Mimi Ndame alikuwa ni teacher yangu ambaye nilikuwa niko naye jirani yangu pale pale, ni yule ndiye ambaye kanisupport pakubwa sana katika mchezo wa boxing, katika kujua ngumi, kwa sababu nilikuwa niko naye pale, nikiwa na mechi lazima niende kwake, ninakuwa na train asubuhi, jioni naingia kwa master wangu Kinyogoli, kwa sababu nilikuwa nakaa pale, kwa tuko tunakaa majirani. Kwa hiyo nikamwambia teacher, bwana mimi na mechi hivi, bwana usijali train. Ila tu alichoniambia teacher Ndame nakumbuka bwana, da unacheza na huyo mtu bwana ana nguvu sana, yule Amos unacheza naye. Nikamwambia yeye, da ana nguvu sana, inabidi tufanye mazoezi. Kweli Teacher Ndame kipindi hicho tuko na kina Tasha Mjuaji, kwa kina Yohana Matayo, tuko tunayo kina Yohana nani Ndonga, yani tuko wengi sana. Yani tuko wengi sana. Ni kipindi hicho kwa Ndame gym kweli kumekucha kweli. Yani watu wenyewe watu wake kwa wanaogopa gym ya Ndame kwamba ni mtu gani. Na vile kumbuka Ndame kwamba ni bondia, ni kocha ambaye mabondia wengi sana kapeleka jeshini, wengi sana, ni wengi sana kutoka kwake pale jeshi. Ya, kwa hiyo nikatrain kwa Ndame, nikatrain kwa Master Kinyogoli, nikatrain kwa Super D, tulikuwa wana ni support. Mechi ya kwanza ambayo ya professional ilikuwa ni ambayo nilicheza mimi na Saidi Zungu. No, kabla ya Saidi Zungu nilicheza mechi nyingi. Lakini professional ambayo ilianza kuingia kwenye box record ya Saidi Zungu, ambaye nilimpiga mara ya kwanza. Alafu kumbuka pia Saidi Zungu yeye alikuwa na jina sana ni. Nilimpiga mara ya kwanza. Nilivyompiga wakatoa draw. Wajaingiza box record. Nikampiga mara ya pili. Mechi wakasema ni draw. Lakini baadaye tena wakaingiza box record, mimi nimepotea. Nimepigwa. Yote yote kwa sababu Saidi Zungu alikuwa anaenda South Africa kucheza mechi. Kwa hiyo aliambiwa bwana acheze kwa sababu na mechi moja alikuwa na loss, ibidi acheze mechi moja azibe loss, afu naende South. Kwa hiyo akatumia kucheza na mimi imadi apate tiketi ya kuondoka, kwamba watu wamkubalie kwamba akacheze mechi South Africa. Mechi kulikuwa na baru kweli. Na kweli nikacheza mechi ile, lakini Master Shana bwana mechi bado tusirudie, lakini mimi nimesema ubishi sometimes mimi kitu nikiwa nakitaka mimi lazima nakuwa mbishi sana. Kwa hiyo sasa basi nikacheza ndio ikawa hivyo. Yaani mimi yote nacheza ngumi zangu nilikuwa nacheza nasema sehemu tu ya kitu ninachokipenda kwamba napenda kucheza ngumi. Maana nataka kama bule mimi ngumi bule nilikuwa nacheza kwamba sparring wapi naenda kucheza mimi mpaka kesho wapi sparring wapi nini naenda kucheza kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Hata kama nije kupata milioni 100 ngapi 100 ngapi siwezi kuacha ngumi kwa sababu ngumi ni kitu ambacho kiko moyoni mwangu ambacho ni future yangu ambayo toka zamani toka mdogo nakipenda. Kwa hiyo ikabidi sasa pale ikaandaliwa fight ya Amos na Amos Makula. Kweli ifika siku ya fight ya Amos Makula akaingia pale kwa mbwembwe, alikuwa na management yake kwa ni kama sheria moja kama Waarabu Wahindi yuko nao. Lakini kitu kinachomfanya mwenyewe hakuamini na mpaka leo hakuongea. Hata ukimuuliza swala fight yangu Sasa atakwambia kwamba nilimfanya nini. Kwa sababu alikuwa anategemea kwamba kwenye ama chakule mechi ilikatishwa. Kwa sababu bwana mimi nampiga mapema. Nikasema sawa. Hadi teacher Ndame akamwambia na nguvu kwamba teacher sikiza, mimi nitampiga jinsi anavyokuja ndivyo nitampiga, kwa sababu mimi nacheza na mtu jinsi anavyokuja na jinsi tunavyokutana naye. Kwa hiyo nilishinda mechi ya kwanza ile ambayo kidogo nikaanza kujulikana Ibra Class ni nani. Na kumbuka na hapo ndo teacher Super D akanibadilisha jina tena, akasema yule anaitwa Ibrahim Class, lakini sasa hivi anaitwa Ibrahim Class King Class Mawe. Ile jina alinipa Super D, kocha Super D ndo alinipa ile jina King Class Mawe. Na kweli jina likakaa mpaka sasa hivi King Class Mawe ninalo. Na nikaendelea kucheza, nikaendelea. Baadaye nikaja kupata mechi nyingine tena ambayo ya kujulikana, ambayo ni tena na Jonas Segu. Nakumbuka Jonas Segu kipindi hicho washazi ngwana na kocha Ndame, mimi niko kwa Ndame, niko pale Manzese, niko kwa Ndame. Kipindi hicho niko siku kwa Ndame, nilikuwa kipindi hicho niko Tabata. Kwa hiyo ikabidi sasa yule kashagombana na Teacher Ndame. Ikabidi nikamfuata Teacher Ndame, bwana nimesaini sasa mechi na nani na Jonas Segu na Jonas Segu. Ikabidi sasa Teacher Ndame aseme bwana sikiza, wewe njoo hapa. Mimi yule mwanafunzi wangu toka mdogo niko naye namlea mwenyewe. Kwa hiyo cha msingi wewe njoo train hapa, unajua tunampiga wapi. Kweli nikaenda kwa Teacher Ndame, nilikuwa nafanya mazoezi kwa Teacher Ndame muda wote. Nikitoka kwa jioni naingia kwa asubuhi naingia kwa Teacher Ndame, jioni naingia kwa Master Kinyogoli. Asubuhi kwa Teacher Ndame, kwa Ndame, jioni kwa Kinyogoli. Nilifanya sana mazoezi ile mechi. Na mpaka nakuja tena kumpiga Segu. Watu kweli hawakuamini kama kweli Segu kapigwa, kwa sababu Segu alikuwa ni bondia ambaye anajulikana, ni bondia alikuwa mwenye spidi. Yaani nilichokifanya ni da. Mwenyezi Mungu tu alikuwa ananiongoza. Yote yote siku zote napigana hizo. Yaani sijui napigana niende wapi. Yaani sielewi ninachopigana, napigana nayo tu kwa sababu ya mashabiki zangu, yani watu wa fly tu akapigana nani, nilikuwa napiga kwa hivyo. Nilikuwa sifikiria sifikiri chochote. Kwa sababu hata nikipigana sometimes nakumbuka ila nilipata hela nyingi sana ambayo nilikuja kucheza nani na nani huyo na Amos Makula. Ndio hela nilipata nyingi kuliko hela zote ambazo niliweza kucheza. Ambayo nilipakia kipindi hicho nilichukua 400,000. Hiyo ndio hela yangu moja ambayo ni kubwa sana. Lakini kuendelea hapo kidogo mechi kidogo zikawa zinafunguka, afu unajulikana bwana Ibra bwana kuna Ibra. Sasa hapo kuna watu wengi sana Sadiki Kimomba. Tunamtaka Ibra na mtaka kila mtu anataka mimi, anataka mimi, yani anataka mimi. Oh yule bondia tena kunaita bondia hapa ndipo Nandi, kaambia sawa, lakini Nandi kina nawapiga hivyo hivyo. Kwa sababu ngumi changu nyingi napenda panda Nandi, kwa sababu sijua sometimes zamani zikaitoa mechi tunacheza panda Nandi mimi kadi. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo nikawa nasonga mbele nacheza, lakini sometimes watu ndio wakawa wananitaka sasa, Super D tunataka bondi yako, Super D tunataka bondi yako. Sema nyie ni hela. Nikaja huku nikaandaa kuandaliwa mechi na nani huyu na Saidi Zungu. Na no. Nikaja kucheza na huyu Saidi Mundi kutoka Tanga. Mechi Saidi Mundi kutoka Tanga. Nikacheza naye kwamba alikuwa na mechi 7 hajawahi kupoteza hata moja. Alafu mimi mechi zangu mimi ndio kwanza mechi zangu bado mchanga, bado kwanza naanza mechi. Naye nikaja nikampiga ndani ya PTA, nikampiga vizuri. Kwa hiyo mimi ngumi yangu kwanza nimeanza kucheza na watu ambao wanaojua, afu wale watu maarufu maarufu ambao wanajua ngumi na wote nikawapiga. Ndio maana nikajulikana faster, nikajulikana bwana Ibra bwana hivi, nikajulikana Ibra Class. Na kutumia jina la Super D alonipa kwa King Class Mawe. Kwa hiyo mambo yakawa yanaenda vizuri hivyo hivyo, yani kidogo kidogo. Hiyo ndio mechi ya kwanza kwamba alikuja, ndio hiyo kwa kwamba alikuja promoter Msangi. Hicho nimetoka kumpiga kwa Cosmas Cheka. Alikuja promoter Msangi. Kuja promoter Msangi akampa namba, akamfuata Master. Kwanza mechi ilibidi apewe nani? Apewe Cheka Cosmas. Lakini akaja Msangi bwana, kuna mechi Zambia ambayo kilo 60, kilo 66, kumetoka kilo kwenye kilo 57, nikasema kilo 66. Akasema master, akasema ah jamani, sijui kama tutacheza. Hiyo kuna kilo nyingi. Master akaniita mimi na Msangi yuko pembeni, bwana Ibra unaweza kwenda kucheza hizi kilo 66? Nikamwambia master, naweza kucheza. Sasa mimi kibicho naenda kucheza kwamba siangalie hela, naangalia tu kwamba nikacheze mali tu bwana, nicheze tu nishinde yani. Kweli Msangi kaandaa nini pale, ikabidi nianze kutengeneza hata cheti kwa sababu nilikuwa sina chochote yani. Mimi nikatengeneza cheti, nikatengeneza nini na nini kwa kibao yani, na mpaka miaka yangu kwanza, miaka yangu nilikuwa sijui kama ni miaka mingapi. Mpaka kifika kipindi hicho. Kwa sijui na miaka mingapi. Kwa kutengeneza cheti, kutengeneza nini, nikapata ile karatasi ya kusafiria, karatasi ya kwenda Zambia, nikaandikia tu karatasi ile. Kwa mechi yangu kwanza ilikuwa na changamoto nyingi sana kwa sababu tulikuwa tunaondoka na Abdul Msangi tuenda Zambia, kufika njiani pale Kenya tukazuiliwa. Tukalala pale pale. Kwamba yani vitu vilikuwa havijakamilika. Tukaenda mpaka ubalozini mimi na Msangi pale Kenya tukahangaika. Mpaka ubalozini tukaenda kule ubalozi wa Tanzania. Tukaenda kutusaidia sisi tukapanda ndege tukaenda Zambia. Kwenda Zambia tunafika tu leo tupime uzito, kesho tupigane. Nashukuru Mungu kwamba kilo zangu zilikuwa ni ndogo, afu mimi nilikuwa nampandia. Kwa hiyo kwa sijafanya mazoezi. Kwa sana pale nipime uzito, Kesho yake nikaingia ulingoni. Na nakumbuka jamani nilimpiga kwa sababu ilikuwa ni mechi yangu ya kwanza. Na mpaka leo ukienda Zambia wananitaka mimi bwana Mayweather. Kwa hiyo kwa sababu ni kwa style ya Mayweather nachezaga. Kwa hiyo nitasema pale nilichokifanya kitu cha ajabu sana. Nilimpiga KO yule Mwasa Kavinga. Tena alikuwa na kilo nyingi, mimi kilo ndogo. Raundi ya 9. Ila nikachukua ubingwa wa dunia nikarudi nao hapa. Nikarudi nao Tanzania. Ni mara ya kwanza. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na kina Mnundwa walikuwepo. Ni kipindi cha Panandi, za bondia moja kutoka wapi? Kutoka Zanzibar. Nilishinda, lakini nilivyoshinda sikufichi mzali nikalisha tamaa. Mzee Mnundwa aliniambia wewe ngumi bado kabisa, bado kabisa, bado. Yaani ile iliniumiza kichwa, nikakaa nikawa nafikiria, yani nilifikiria sana, bado ngumi. Akasema wewe ngumi inabidi wewe unapiga hivi, unapiga hivi. Kuna ni kweli ufundi wote nijifanya ni kwani nimeshajua kumbe bado sijajua ngumi. Yaani nikasha tamaa kweli. Yaani wewe ngumi sasa inabidi uje jimu kwangu nikufundishe ngumi hivi na hivi. Kweli nikawa namtafuta yule mzee Mnundwa niende kufanya nini? Kufanya mazoezi kwake kule. Lakini kaja akamwambia master, bwana nimeambiwa hivi na hivi na hivi. Kidogo yani ilinichukua, yani ilichukua ilibaki kwamba da. Yani mazoezi tunafanya kumbe si kumbe bado yani. Lakini niliposhinda mechi Zambia ile, nikakumbuka maneno ya yule mzee Mnundwa kwamba na wewe ngumi bado kabisa. Lakini yote kwa kwamba nasema kwamba siku zote ambayo mtu anakwambia kitu hujakijua, yani ukiwezi, huyo anakutakia mema kwamba labda yani uzidishe juhudi pale ulipofikia, yani usiboreke kwamba mimi nishajua. Kwa hiyo mimi kweli nikaongeza nguvu, nikaongeza juhudi, nikawa vizuri zaidi. Kwa hiyo safari ndio hivyo, safari yangu ya kwanza. Mechi ambayo nakumbuka ambayo ni bora kwangu, ambayo mechi ya na Mexico
Anamtafuta Ibra.
ambayo nilishinda. Kwa hiyo ilikuwa ni bora kwangu kwa sababu mechi ambayo sikutarajia kama ningeshinda vile, afu ile mechi ambayo sijafanya mazoezi nimeumwa sana mpaka nikaja kushinda.